Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wakimbizi duniani, shirika la kitaifa la wakimbizi wanaoishi miongoni mwa jamii linalalamikia kucheleweshwa kwa zoezi la kuwafidia wakimbizi hao ambao kwa sasa wanaishi maisha ya uchochole. Kupata taarifa zaidi tunaungana na mwandishi wetu Collins Shitiabai. Habari za Kitale?
Kitale hali ya jua jua kidogo na pia kuna kijibaridi. Wakimbizi hawa wanasema kwamba babu, licha ya wao kuhakikisha kwamba wanaisii serikali iweze kuwalipa fidia tangu mwaka 2008, 2007 hadi kufikia sasa, wengi wao wanaishi katika maisha ya uchochole. Wanasema kwamba licha ya wenzao wakimbizi wa kimataifa kuweza kusherekea siku ya leo kwa kurejea nyumbani, hao hawana la kusherekea, kwani wanaishi katika maisha ya uchochole. Hivyo basi wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inawalipa fidia pia waweze kujihisi kama Wakenya wengine, kwani imepita zaidi ya miaka 10 sasa bila kulipwa fidia. Ndazungumza na mwenyekiti wao hapa aweze kutuambia, je, wale wenzenyu wa kimataifa wanasherehekea leo, nyinyi mnasherehekea nini?
Mimi naitwa Raphael Eyanai. Mimi ni katibu wa kitaifa wa vuguvugu la waathiriwa wa ndani kwa ndani, National IDPs Network. Leo ni siku ya kusherekea, ni siku ya wakimbizi duniani. Na sisi kama wananchi wa Kenya na mimi kama mwakilishi wa IDPs katika Jamhuri ya Kenya, ningependa kusema mambo machache. Kwanza, ningependa kusema ya kwamba sisi kama nchi tumefaulu kwa sababu tulipata sheria mwaka 2012. Tulipata sheria Prevention, Protection and Assistance to Internally Displaced Persons and Affected Communities Act of 2012, ambaye sasa ilipea serikali mtazamo huu mpya kulingana na jinsi ambavyo mambo ya waathiriwa inatakikana kufanywa. Jambo la pili ni kwamba serikali yetu imekuwa ikijaribu kufanya mambo ya resettlement katika nchi yetu, na tuna mambo mengi ambayo serikali imefanya kufikia sasa. Ile tunasema sisi kama waathiriwa ni kwamba utekelezaji ya hiyo sheria ambayo tuko naye, kwa sababu tuko na sheria yetu kama vile nchi zingine. Uganda walikuwa na sheria mwaka 2004, wako na disaster policy. Sisi tumekuwa na IDP Act ambayo iko pamoja na kanuni za kimataifa ya wakimbizi wa ndani kwa ndani. Kwa hivyo tungependa kusema kwamba licha ya kwamba tunasherehekea siku ya wakimbizi, lakini kuna kitu ambacho tunataka kupitisha kwa serikali kwamba sheria zetu ambazo ziliundwa na bunge ili kutetea waathiriwa hazijaanza kutekelezwa vilivyo. Hivyo haijatoa nafasi ya serikali kuingilia hilo jambo kikamilifu na kutoa suluhu kwa waathiriwa wote ambao wameathiriwa katika nchi. Na hilo ndio jambo ambalo ningependa kusema serikali yetu tunaposherehekea siku hii, serikali yetu iangalie hiyo sheria itekeleze ili suluhu iweze kupatikana kwa wananchi ambao walipatwa na janga la waathiriwa.
Sasa nyinyi mnakabiliwa na masaibu gani ama hali gani ya uchochole?
Mimi kwanza ni majina naitwa Marco Ril. Mimi ni mwathiriwa na yale ningesema tu ni mambo machache kuhusu yale shida ambayo tunayopitia. Kweli tumepitia shida na serikali amejaribu kazi yake ile kufanya kazi ambaye imeendelea vizuri, ambaye kusaidia waathiriwa ambaye wamelipwa na wale wajalipwa. Kuna wengi ambayo wamebaki wajalipwa, na ningeomba tu serikali kwa ile kazi ambayo wamefanya tangu mwanzo waendelee kufanya na kukamilisha hii kazi, kwa sababu ili zoezi tunahitaji tukamilishwe, kwa sababu shida imekuwa mingi. Na jambo lingine ambaye ningesema kwa wale waathiriwa ambayo waliathirika, ningeomba wawe watulifu na ningeomba waweke amani, wazingatie amani pahali popote walipo, kwa sababu amani ni kitu cha muhimu katika maisha yetu, na amani ni kitu ambayo inatusaidia kwa mambo mengi. Hayo tu.
Wa mwisho, pia mnaendelea kuhubiri amani.
Tunahubiri amani kwa sababu katika Kenya yetu tuna jambo ambaye tumeona sisi waathiriwa. Siku ya leo ni siku ya kusherehekea maneno ya waathiriwa, lakini kuna jambo moja tu ama mbili ambaye ningegusia. Nataka kuambia serikali yetu, namba moja, sisi waathiriwa tuliathirika kuathirika siku moja 207 208, Lakini kuna jambo ambaye ililetwa ya kugawanya katika ulipaji wa waathiriwa. Wengine wakapewa shamba eka 2 na kuota na kujengewa, wengine wakapewa 410,000, wengine wakapewa 210,000, wengine wakapewa 50,000 na wengine wakakosa. Hivyo katika Jamhuri ya Kenya kuna waathiriwa zaidi ya 100,000 na ambaye hawajapata fidia kutoka kwa serikali. Hivyo tunaomba serikali yetu tulipe kwa haraka kwa sababu tunataabika.
Hayo tu ni nini wakimbizi wa ndani kwa ndani waliathirika wakati wa uchaguzi wa mwaka 2007, mwaka 2008, ambao wanasema kwamba imepita sasa ni karibu miaka 11 hivi, na wengi wao bado wanaishi katika maisha ya uchochole baada ya nyingi ya mali yao kuharibiwa. Hivyo basi wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inawapa fidia ili waweze kuendeleza maisha yao ya kawaida. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha studioni kwako Babu.